E bwana, tunafahamu ya kuwa wasanii wamekuwa na mfululizo wa kuachia kazi bila breki. Msanii Harmonize bwana aliachia kazi mbili, lakini akaja akaachia tena kazi mbili, hata wiki mbili zilikuwa hazijapita. Na msanii Zuchu akaja kuachia kazi zake mbili, moja akiwa amemshirikisha Adekunle Gold na nyingine akiwa ameimba mwenyewe inaitwa Kwikwi. Sasa Harmonize bwana alikuwa on trending kwa kipindi sasa zaidi ya siku 4 hivi au 5, na nyimbo zake tatu zote ziliingia kwenye nafasi ya kwanza, ya pili na ya tatu. Lakini Zuchu bwana baada ya kuachia Kwikwi, hii ni dance video, ameshika nafasi ya kwanza ikiwa na siku 3 toka imeachiwa na kumtoa Harmonize kwenye nafasi ya kwanza akiwa na Kajala. Tunafahamu nguvu ya Kajala pia ni kubwa, imetumika sana kumweka Harmonize kwenye nafasi ya kwanza, lakini pia hata video yenyewe ni kali na pia Amelowa ilikuwa nafasi ya pili, lakini Zuchu kazitoa zote hizo na kwenda kushika yeye nafasi ya kwanza, na hii imekuwa ni kubwa kweli kweli. Na wimbo mwingine wa Zuchu ambao upo on trending ni huu unaoitwa Love, akiwa ameimba na Adekunle Gold, ambao mpaka saizi una zaidi ya watazamaji 1,100,000, lakini huko nafasi ya 4. Na nyimbo nyingine za wasanii wengine zinaendelea kufuata hapa, akiwepo Barnaba na Marioo, Alikiba na yeye aliachia nyimbo mbili, lakini hajasogea kabisa hata on number 1 au number 2, ameishia kwenye nafasi za chini. Huku tunaona Diamond Platnumz na yeye siku ya leo wameachia video na msanii anayejulikana kwa jina la Jugni kutokea huko India, akiwa amemshirikisha Diamond Platnumz, na video yao iko nafasi hapo ya 7 hivi sasa, inazidi kusogea na iko na masaa 10 na tayari ina zaidi ya watazamaji 1,200,000. Hii ni kubwa kweli kweli. Hebu niachie maoni yako kupitia takwimu hii ambayo nakuwekea hapa ya wasanii hawa kutokea Tanzania, lakini nimekutajia wachache tu, lakini point kubwa ilikuwa ni kwa upande wa Zuchu kuweza kumshusha Harmonize kwenye nafasi ya kwanza. Hebu niachie maoni yako kuhusiana na hii trending ambayo inaendelea kutikisa vizuri kweli kweli kwenye muziki wa Bongo Flava. Na ulikuwa na mimi KEVOOHARD. Tukutane tena wakati mwingine, Msasa kisasa zaidi. Chao.
Show them you a biggie boy, waonyeshe sijiwezi kwako niko hoi. Kwenye sekta ya mapenzi baby haupoi. You make me feel ooh la la. Mambo vipi, naitwa Mimi Mars aka The Sugar Queen na unaangalia Msasa Online.